Pamushi itwateseka sana. Kwalesa tulaya tukachule, tukomane pamo oe tulaya tukachule.
Mzee vipi? Sasa hivi umesikia kwamba mzee Jongo kafa?
Mzee Jongo amekufa?
Eh, umeona taarifa ya msiba?
Mzee Jongo jana nilikuwa naye.
Wewe, jana nimekuwa naye pale mtaani pale. Nimecheza naye bao vizuri tu. Leo nakuja kupata taarifa eti kafa. Huyu mzee anakufa kufanya kizembe.
Sawa, sawa, sikiliza. Basi nyie tangulieni, alafu mimi nitakuja.
Kafa huyu mzee anakufa tu, anakufa tu.
Basi tangulia, tangulia. Wewe nenda.
Wewe nenda wapi mzee Mseti?
Sasa nilikuwa sina taarifa, ngoja nikajiandae ni.
Ah, sawa. Mzee kafa, mimi namshangaa. Anakufaje? Anakufa tu, anakufa tu. Anakufa tu mzee. Jana nilikuwa naye vizuri tu pale kwenye bao.
Sawa, sawa, nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa.
Sawa, sawa, lakini utambue hilo. Kuna msiba.
Eh, sawa, nimekuelewa.
Kwina shida ulozi wazidi pamushi itwateseka sana. Kwalesa tulaya tukachule, tukomane pamo oe tulaya tukachule.
Sina huruma na msamaha kwa mtu yoyote anayecheza na mahusiano yangu. Siwezi kukupa moyo wangu ukauchezea, ila nina uwezo wa kukupa pesa zikakidhi mahitaji yako. Nyabu, nakupenda sana.
Oh, kumbe. Sikiliza nikwambie, hata jua lichomoze magharibi na lizame mashariki, haitabadilisha ukweli. Nampenda sana Shobo.
Shobo, umegusa pabaya sana. Hii ni sawasawa na kumchezea sharubu simba.
Kwina shida ulozi wazidi pamushi.
Kuna vitu nakosea sana sana, ila ujio wangu ni kukupa onyo. Kama utaendelea na hutotaka kunisikiliza mimi, nitakuua. Go!
Mlanzi hajaridhika. Naomba unisikilize. Naona una mke mzuri sana sana. Pia ongela, naona tumboni mwake ana mtoto. Inafurahisha, inafurahisha. Huyu mwanamke anafaa kuwa kwangu mimi, la sivyo yeye pamoja na mtoto watageuka kuwa kitoweo changu.
Yoyote aliyewahi kuingia katika msitu wa moto hajawahi kutoka salama. Jaribu uone.
Nitakufundisha namna gani ambavyo mtoto alali na pesa, bali mtoto analala na nepi.
Nahisi umeingia katika vita usiyojua, na unachokifanya ni kujaribu. Fanya uone nitakachokuonyesha.
Acha, acha unachotaka kufanya, acha.
Wazidi pamushi wachawi na waganga owe tulaya tukachule bingwa alini ulazikalamba owe tulaya tukachule.
Nambale nzegere mama, mimi ndiyo mganga Chiregonta Gwantagwai Itabagumbaza. Ninawasubiri.
Vipi nyumbani wazima?
Poa jamaa.
Vipi, uko sawa?
Niko sawa.
Sawa. Mimi naingia msibani hapo.
Mlanzi, mambo?
Poa.
Samahani, naomba kuuliza swali kama utojali. Mzee yuko wapi?
Habari za saizi?
Salama tu.
Mzee amesafiri. Shobo, nimechoka ya mahusiano ya vichochoroni.
Hivi ni kwa nini tusiweke mahusiano yetu wazi? Kakaangu akajua. Kila siku tupo vichochoroni. Hivi tutafanya hivi hadi lini?
Nyabu, usiwe na haraka. Yote uvumilivu na subira ni mbolea pekee katika mafanikio ya kila mtu. Usiwe na haraka. Ulize swali.
Uliza.
Unanipenda kweli?
Nakupenda. Tena nakupenda sana.
Tu sana kusikia hivyo. Nakupenda pia. Yaani nakupenda kiwango cha lami. Kilomita ambazo hazihesabiki. Lakini hii sio sehemu sahihi ya kuzungumzia haya. Unaonaje tukienda nyumbani? Ya vizuri.
Nyumbani tena? Naijua hiyo. Hapa nilipo kakaangu ameniacha hapa nyumbani. Na ametoka ameenda msibani, anarudi muda si mrefu. Unataka tena nigombane na kakaangu? Hapana. Bye.
Amewekea mgeni. Mzee amesafiri? Kwani kuna shida? Hapana, yani nilikuwa tu najaribu kuuliza maana acha mazoea na mdogo wangu. Ah, Dambanzi, kwani kuna shida?
Nimesikia mlivyokuwa mnateta. Pole sana kwa kudanganywa. Ukweli ni kwamba rafiki yako Nzera amefariki.
Rafiki yangu Nzera?
Na dadake alinikuta kwa mtaalamu nikiwa natibiwa, akiwa na wasiwasi na analia. Maongezi aliyoyaongea yote niliyasikia. Kikubwa aliomba kulipiza kisasi kwa waliosababisha kifo cha mdogo wake.
Kaka, mbona una maneno mazito sana kifuani kwako? Una uhakika haya mambo ni ya kweli?
Abantu barokwima ibiribwa ila sio magambo. Nikimaanisha kwamba watu watakunyima chakula ila sio maneno.
Unaonekana ni mwenye wasiwasi sana na sura yako imekosa nuru. Nini tatizo?
Ulichoniambia awali kina ukweli ndani yake. Yule binti nimekutana naye macho kwa macho, aliyakuwa nishamuua, alafu ameonyesha akiwa na hasira sana. Unahisi kwangu itakuwa ni salama?
Mlanzi. Mlanzi ndio tatizo. Mlanzi ndio kikwazo. Mlanzi ndio adui yetu. Mashaka yako ni yapi?
Kama Jongo amekufa, unahisi mimi nitanusurika?
We bado mtoto sana, sidhani kama hata kesho yako unaiona. Naomba nikutoe tongotongo. Unatakiwa tuende msibani. Tukifika pale msibani, unatakiwa uvue viatu kabla tujaingia uani. Lazima tuingie uani tukiwa peku ili kufuta nyayo za miguu yetu.
Mushi gwitu gwina shida ye, gwina shida. Ulozi wazidi pamushi, twateseka sana. Bingwa lini ulozi mkalamba antu tukuchula sana. Kwalesa tulaya tukachule, tukomane pamo, ho tulaya tukachule. Mushi gwitu gwina shida ye, gwina shida. Ulozi wazidi pamushi, itwateseka sana. Kwalesa tulaya tukachule, tukomane pamo, oe tulaya tukachule. Kwalesa tulaya tukachule, tukomane pamo, oe tulaya tukachule. Ulozi wazidi pamushi, wachawi na waganga, owe tulaya tukachule. Bingwa lini ulozi kalamba, owe tulaya tukachule. Mr. Bingwa